Za kulonga nasi tuanze. Aliyekuwa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu atasalia kizimbani kwa mwezi mmoja tena. Hii ni baada ya kunyimwa dhamana na mahakama ya Milimani baada ya mkurugenzi wa mashtaka kupinga ombi lake la kuachiliwa kwa dhamana. Waititu aliwasilisha ombi hilo kwa madai kuwa amedhoofika kiafya. Aidha, koti iliamua kuwa sababu hizo hazifikii vizingiti vya kisheria vya kuachiliwa kwake huku akisubiri rufaa. Tazama.
Ni pigo kwa aliyekuwa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu baada yake kulazimika kusalia korokoroni kwa mwezi mmoja tena. Gavana huyo alikuwa amewasilisha ombi la kuachiliwa kwake katika mahakama ya Milimani kwa madai ya kudhoofika kiafya huku akisubiri rufaa. Kinyume na matarajio yake, mkurugenzi wa mashtaka alipinga ombi hilo kwa madai kuwa ombi hilo lilipigwa teke na koti hiyo, hivyo basi hakuna uwezekano wake kupata dhamana hiyo.
The last time applications of 14th of March, in which we were inter alia seeking a supplementary petition dated 11th of March 2025 to be deemed as duly filed, there's an objections by the DPP on the grounds that this matter having been admitted, the appeal having been admitted, the petition of appeal can only be amended.
Yes. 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 Yes.
All that we did is to add the additional grounds raised in the supplementary in the amended petition of appeal. So that one has been done. Of course, we are taken aback by the fact that things that ordinarily have always been routine, we have grounds of objection. Therefore, unless the DPP has a change of mind,
Katika taratibu za mahakama hii leo, Jaji Lucy Njuguna alitoa uamuzi kuwa Waititu atasalia rumande hadi tarehe 23 mwezi Aprili, wakati ambapo mahakama itatoa uamuzi iwapo anaweza kuachiliwa kwa dhamana.
As long as you'll file your submissions on time.
we will.
Maybe we can have a mention date to confirm parties have filed, so that I give a date for ruling.
We can do it on 5th.
Yeah, just to be sure.
Huh?
Because the problem I get is that when I give a date for ruling, parties don't file submissions on time.
Yes.
When I've done my ruling a day before, that is the time a party is filing submissions.
Yes.
Hali kadhalika, kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka pamoja na kiongozi wa chama cha DAP Kenya Eugene Wamalwa, licha ya juhudi na msimamo wao wa kupambana na ufisadi, walijiwasilisha mahakamani katika hatua inayoaminika kuwa kumpa mkono Waititu, uwepo wao mahakamani ukiibua maswali mengi. Gavana huyo wa awali alihukumiwa kifungo cha miaka 12 korokoroni au kulipa takriban shilingi milioni 53 pesa taslim baada ya kupatikana na makosa ya ufisadi ya shilingi milioni 588 pesa taslim. Ochieng Cynthia, Runinga ya KU.
Na katika mabadiliko mengine kwenye